Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Sahil alaina umurana kullaha wa 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwepo hapa leo kwa ajili ya kupata mawili matatu. Kwa kweli kwa kipindi kirefu tulikuwa tunapanga tupate kitabu ambacho kitatusaidia, na alhamdulillah kwa kitabu hichi ambacho tunalenga kukisoma ni kitabu ambacho cha malezi cha kutusaidia sisi na kuwasaidia watoto wetu, kuwasaidia wake zetu na sisi wenyewe binafsi, kutupa mambo muhimu ambayo yanahusu dini yetu na dunia yetu. Kitabu hichi ni maarufu, kinaitwa Adabu Dini wa Dunia. Mtunzi wake ni mwanachuoni Imamu al-Allama al-Faqih al-Qadhi Abul Hasan Ali bin Muhammad bin Habib al-Mawardi aliyezaliwa mwaka 364 na kufariki mwaka 450 Hijri. Mwanachuoni huyu alikuwa ni maarufu na ana historia yake, inshallah tukipata nafasi tutakuja kuizungumza kidogo, lakini kikubwa cha kufahamu kuwa hichi kitabu ni kitabu ambacho kimeashiria mambo ya adabu na heshima na malezi na mengi ambayo kwa kweli ni nadir kuyapata kwenye baadhi ya vitabu. Kwa kweli ni kitabu kina nafasi yake kubwa na ni kitabu ambacho hakichoshi, na wanadamu wanapaswa katika kusoma kama tutakavyokuja kuona kidogo, kuhangaika hapa na hapa na kubadilisha masomaji yake ili aweze kunufaika uzuri. Leo kwa kweli tumekusudia kusoma mukaddima tu peke yake, kwa sababu mashehe zetu na wanazuoni wengi tuliosoma kwao wametuhusia sana kuwa tujitahidi kusoma utangulizi wa kitabu. Wasema utangulizi wa kitabu una kheri kubwa ndani yake, kwa hiyo na ndio tuliokusudia kusoma hapa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhi tawli wal ala wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi khatamir rusuli wal anbiya wa ala alihi wa sahabatihi al atqiya. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mwenye fadhila kubwa kwetu sisi na neema zake kwa kweli la yuaddu au la tuaddu wala tuhsa. Neema zake kwa kweli haziwezi kuhesabika kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Vile vile sala na salam zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mitume yote iliyotangulia kabla yake wa alihi wa sahabatihi al-atqiya. Amma ba'd, fa inna sharafa al-matlubi bi sharafi nataijihi. Anatueleza shekhe ya kuwa utukufu wa kitu basi ni kupima yale matunda yanayopatikana ndani yake. Na hapa ukitizama matunda yatakayopatikana ndani yake ni malezi mazuri na heshima njema, na heshima ambayo itakuwa imehusu dunia ya mwanadamu na imehusu akhera ya mwanadamu, ambayo inapatikana katika ad-din atakayoisoma mwanadamu. Wa idhami khatarihi bikathrati manafi'ihi, na ukubwa wa jambo basi unatizamwa yale manufaa yake atakayopatikana ndani yake. Wa bihasabi manafi'ihi tajibu al-inayatu bihi, kwa maana ya kuwa wewe ukishakujua manufaa yake yapo kiasi gani, na ndio wewe utakapoona ushughulike nayo kiasi gani au kwa kiwango gani. Wa ala qadri al-inayati bihi yakunu jtinau thamari, na kwa kiwango cha kushughulikia basi ndio, yani kwa kiwango ambacho jitihada utakaotoa wewe ili unufaike, basi ndio utakavyopata matunda. Wa a'dhami al-umuri khataran wa qadran wa ammuha naf'an wa rifdan. Na vile vile ukitaka kujua mambo yaliyokuwa makubwa sana katika heshima yake, utukufu wake na manufaa yake, basi ni kila jambo ambalo litakuwa istaqama bihi din wa dunia, jambo ambalo ukilifanya basi dini yako itakuwa imesimama imenyoka uzuri. Na ndio maana tukawa tunakita zaidi kwenye malezi, kwa sababu watoto wanapopata malezi ya kheri inamaanisha dini yao, mahusiano yao wao na Mola wao yatakuwa mazuri, na vile vile katika dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawashushia kheri na kheri juu ya kheri. Wa intadhama bi salahu al-akhirah wal-ula, na akhira itanyooka kumnyookea mwanadamu.
Kwa sababu atakapoishi kama ambavyo amemridhia Allah subhanahu wa ta'ala, basi malipo ya kheri atayakuta. Lianna biistiqamati din tasihu alibada wa bisalahi dunya tatimu saada. Mtu anapokuwa dini yake imenyoka, basi hata ibada zake zinakuwa ni ibada ambazo zinaleta matunda na faida na kheri, na dunia yake inaponyoka vile vile anaishi katika furaha mwanadamu. Lakini maadili na hishma na adabu zikipotea, kwa maana ya kuwa mwanadamu anaishi kwenye dhiki na shida na tabu kubwa sana, na hata jamii haitoneemeka na wala kuwa na furaha, bali itakuwa inaishi kwenye majonzi juu ya majonzi kila kukicha. Waqad tawakhaitu bihadha alkitabi alishara ila adabihima, anasema mimi katika hichi kitabu nimelenga, nilichokilenga kikubwa ni kuashiria tu adab na hishma na mambo ambayo yanalazimu, wa tafsila ma ujmila min ahwalihima, na kuchambua kidogo vitu vinavyohusu dini na vinavyohusu dunia katika mazingira ambayo ya kutizama hali zake kwenye vile vitu ambavyo vimekusanywa. Ala a'dalil amrayn min ijazin wa bast, nitajitahidi kadri ya uwezo baina ya kufupisha na kukunjua, kwa maana ya kuwa sitofupisha na maneno yangu nikayafanya mafupi mpaka ikawa tabu kufahamika, wala sito ya kunjua kiasi ambacho mpaka kitabu kikachosha. Ajma'u fihi baina tahqiqi alfuqaha, najitahidi kujumuisha baina ya vitu tofauti, jinsi gani wanazuoni wamehakiki mambo, wa tarqiqi aludaba, na jinsi gani wataalamu wa adab na literature wanavyozungumza mambo hayo. Fala yambu an fahmin wala yadiqu fi wahmin, najitahidi maneno yangu yasitoke nje ya ule ufahamu sahihi unaolengwa, mtu akapotea au ikamfanya mtu akaingia kwenye dhana fulani na si sahihi. Mustashhidan min kitabillah jalla ismuhu bima yaktadih, nitajitahidi katika maneno yangu na maelezo yangu nitakayoyatoa kadri ya uwezo kuona naeka ushahidi wa dalili kutoka kwenye Qur'an, wa min sunani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kutoka kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zile ambazo zinalingana nazo. Thumma mutbi'an dhalika bi amthali alhukama, sitotosheka na kutaja Qur'an na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, ijapokuwa vinamtosheleza mwanadamu, lakini nitataja maneno ya hikma na busara wa adabi albulagha, na wanazuoni hawa mafasihi wana malenga hawa wamezungumza vipi katika masala hiyo ambayo tutakuwa tunaizungumza, wa aqwali shuara, na vile vile washairi nitachukua maneno yao. Lianna alquluba tartahu ila alfununi almukhtalifa, kwa sababu hizi nyoyo kikawaida zinafurahi na zinapata raha fulani zinapoingia kwenye fani tofauti. Wa tasamu alfann alwahid, ama tukiingia kwenye fani moja tu tukawa tunataja hukumu ya jambo, kama tunazungumza ile fiqhi, nini hukumu ya jambo hili, basi na kauli hii na ushahidi huu, basi unakata maneno. Nasema utaratibu huu mimi kwa hapa kwenye kitabu hichi sitokuwa ninauendea hivyo, nitakuwa ninatoa dalili za Qurani, dalili za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo nitataja maneno ya hikma ya wanazuoni, nitataja fasihi za wanazuoni na wanamalenga, nitataja mashairi mazuri mazuri yaliyokuwa yamegusia vitu hivyo ili nyoyo zifurahike. Na qad qala Ali ibn Abi Talib alayhi salam, amesema Ali ibn Abi Talib, innal quluba tamallu kama tamallu al-abdan, nyoyo zinachoshwa kama ilivyokuwa mwili wakati mwingine unachoshwa. Yani inawezekana kitu kizuri lakini ukachoshwa nacho. Yani wewe kitafute kitu chochote unachokijua wewe, basi kikiwa ndio hicho hicho kila siku kila siku kila siku, basi kinachosha ile binafsi ya mwanadamu. Kwa hiyo anasema nyoyo hizi zinapata uchovu fulani wa kuchoshwa kabisa. Kwa hiyo anasema na miili na vile vile inachoshwa. Faahdu ilaiha taraif alhikma, akasema Ali bin Abi Talib, hebu zawadieni hizi akili za mwanadamu, wazawadie kidogo mashairi na maneno ya hikma mazuri mazuri, ili nyoyo zifurahike. Wa kana al-Ma'mun yatanaqalu kathiran fi dari min makan la makan. Huyu bwana Ma'mun ni maarufu katika viongozi ambao walikamata uongozi. Yeye alikuwa katika nyumba yake hatulii kwa sehemu moja. Leo utamkuta pengine majlis ameifanya hapa, kesho majlis ameifanya pale pengine. Wayunshid qaula Abil Atahiya, akiwa anataja maneno ya mwanachuoni mshairi maarufu Abil Atahiya, anasema la yuslihu nafsa idh kanat mudabbaratan illa at-tanaqulu Min halin ila hal. Haya maneno ameyachambua wanazuoni na kuweka sherehe yake. Kiufupi wanachokilenga ndani yake kuwa nafsi ya mwanadamu ikipata mabadiliko mabadiliko, sasa hivi imepata imeamka asubuhi mapema, imepata sala, pengine imebahatika sala za usiku, imeswali alfajiri, baada ya hapo imemaliza, imefanya nyuradi, baada ya hapo kumaliza, mwanadamu katoka akatembea kidogo, kafanya mazoezi, labda pengine kenda pwani, kaogelea kidogo, karudi, nafsi ile haichoshwi, kwa sababu vile vitu vilivyopata vyote ni vya aina tofauti, ni vitu ambavyo nafsi inajisikia raha, itanakal le ijione mara iko hapa, mara iko hapa, mara ameshughulika na hili, mara ameshughulika na hili. Ndio maana hata masomo hayapangiliwi. Ingewezekana ukasema basi masomo tusome tu moja kwa moja mwanzo mwisho, tuanze hichi kitabu leo mpaka tukimalize, tutachoshwa. Popote tutakapofika tutajikuta tushachoka, wala hatuna hamu ya kuendelea tena. Lakini tukienda kwenye chingine tunajisikia hamu fulani, na hivi ndio nafsi ya mwanadamu. Waja'altu ma tadammanahu hadha alkitab min dhalika khamsatu abwab, nikajalia yaliyokuwemo ndani yake nitazungumzia milango mitano. Mlango wa mwanzo fi fadli al-aql wa dhammi al-hawa, nitazungumzia utukufu wa akili na fadhila zake, kuonesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapompa mwanadamu akili basi amempa jambo la kheri kubwa sana, yani fadhila ya akili. Na ndio maana katika malezi Shekhe huenda amelenga pakubwa sana kuonesha kuwa akili ndiyo kila kitu. Hivyo leo watoto wetu ikiwa wana akili zao na mawazo yao ni akili mbovu, akili zenyewe zinaingizwa mabangi, zinaingizwa madude ya mabalaa mabalaa ya kila aina, wewe unatarajia huyo mtoto atakuwa kwenye hali gani? Atakuwa na manufaa kwenye jamii yake kweli? Sasa nitazungumzia fadhila ya akili wa dhammi hawa, na upande wa pili nitazungumzia kuumbua suala zima la watu kufuata matamanio. Maana yake mwanadamu ili afaulu hapa duniani na akhera na kuelekea, basi anatakiwa wanasema waasi hawa, yani iasi matamanio ya nafsi yako, hapo ndo utakafaidika mwanadamu. Mlango wa pili, walbabu thani fi adabi alilm, nitazungumzia adabu alilm, adabu na hishma na malezi ya kheri yanayohusu katika masala mazima ya elimu, umuhimu wake, kuitafuta elimu na kadhalika. Mlango wa tatu anasema fi adabi din, nitazungumzia dini, yani nitalenga mambo ambayo nitaihusisha dini moja kwa moja, na sio maana yake kuwa haya mengine hayahusu dini, la, lakini nailenga hii kwa kuikusudia hasa. Albabu rabi, sehemu mlango wa nne, atazungumzia adabu na hishma zinazohusu vipi mwanadamu aipokee dunia na vipi aishi na hii dunia, na dunia aipe hadhi gani na asiipandishe daraja gani. Haya yote miongoni mwa mambo mengi ambayo atakuja, haya ni machache kati ya mengi ambayo atakuja kuyazungumza. Mlango wa tano fi adabi nafs, nafsi ya mwanadamu. Vile vile kuna adab za wanazuoni ambao wanazungumzia nafsi ya mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameiapia katika Qur'an, wa nafsin wama sawaha, yani nafsi ya mwanadamu kama alivyosema kwenye Surat Yusuf, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Kwa hiyo shekhe atakwenda kuingia hii nafsi na kuizungumza hii nafsi na kuichambua na kutupa aya na kutupa hadithi na kutupa maneno ya wanazuoni ya hikma yanayohusu hili suala zima la nafsi. Wa ana astamiddu Allah ta'ala husna tawfiqihi wa maunatihi, anasema nikihitimisha, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kutoka kwake hifadhi na msaada na tawfiq, Mwenyezi Mungu aniwafikisha, anijalie nisibu wa maunatihi, na vile vile anipe msaada kwenye hili ambalo nalilenga. Wa ustaudiuhu hifdha mauhibatihi bitawlihi wa mashiatihi, na nakabidhi kwake Allah subhanahu wa ta'ala anihifadhie vipaji na kadhalika, na anipe kila lugha khairi. Wa huwa hasbi min muinin hafidh, naye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatosheleza kuwa yeye ni muin wa kunisaidia na ni hafidh wa kunihifadhi, na yeye ndio mwenye kunitosheleza kwenye haya yote. Kwa hiyo huu ni mukaddima ambao tuliulenga leo kuuzungumza, ambao una umuhimu wake mkubwa sana. Kwa hiyo haya yazidi kutupa shauku, yani yatuingize hamu katika nafsi zetu kuona kuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa mwanadamu kupata hizi taaluma ambazo zinalengwa humu ndani. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik ili tuweze kufanikiwa kwenye haya tunayoyalenga. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, hichi kitabu tumekilenga katika nafasi hii Ili kukizungumza na kukitizama na kufaidika na yale yaliyokuwemo ndani yake. Kitabu hichi kina mambo yake ya kheri, na hichi kitabu tunatarajia kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa kheri zake na atatupa mafanikio makubwa. Tunapaswa wanadamu kutenga muda wetu katika kusoma hivi vitabu. Vitabu yani upate muda kadri ya uwezo, kwa sababu humu ndani yake kama alivyosema shekhe mwenyewe, humu ndani yake atakuwa anazungumzia adabu ad-din wa dunia, yani adabu na hishma na malezi, mwanadamu vipi aishi na dini yake na vipi aishi na dunia yake, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Mwenyezi Mungu hapa duniani anaweza akakupa neema za kila aina, akakupa neema ya akili, akakupa neema ya ilmu, akakupa neema ya afya, akakupa mambo mengi, lakini akakupima Allah Subhanahu wa Ta'ala vipi utatumia vitu hivyo kwa ajili ya manufaa yako wewe na kwa ajili ya manufaa inayokuzunguka na kwa ajili ya manufaa ya hapa duniani na akhera unakoelekea. Kwa hiyo inshallah tupate nafasi, inshallah tutakuwa tunajitahidi kwenda na hichi kitabu na kukisoma ili tuneemeke na tupate yale malezi yaliyokuwa kuwemo ndani yake, tufaidike sisi, wafaidike wake zetu, watoto zetu, watoto wetu, ndugu zetu inshallah. Na hatutokuwa tukichukua muda mrefu katika masomeshaji, tutakuwa tunachukua muda wa wastani tu. Tumepeleleza, tumeona kuwa wengi darasa inapokuwa refu ya dakika 50, saa nzima inachosha wanadamu. Kwa hiyo kama tulivyoanzisha darasa ya Qur'ani pale msikiti wa Mbuyuni siku ya Jumatatu na Jumanne la asiri, huwa tunasoma kwa dakika 15 tu. Na hichi kitabu inshallah tutakuwa tunajitahidi tunakipitia uzuri, na tutakuwa tunatumia wastani wa dakika 15 tu, kama tumeongeza ni kidogo tu, si zaidi ya 15 mpaka 20 kwa wingi sana. Kwa hiyo inshallah tujibu kila tunapoona hivi vipindi vinatoka, basi tuweze kufuatilia na kuvisoma. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atuadabishe adabu za khairi hapa duniani na kesho akhera, ajalie umma wetu au Wazanzibari wote kwa jumla na Waislamu kwa jumla kila pahali waneemeke na maneno ya khairi ambayo tutasikia kutoka kwa shekhe wetu Shekhe Abil Hasan Ali bin Muhammad bin Habib Al-Mawardi, innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.